Pengine tunaweza kusema kuwa hili ndo tukio kubwa la kimichezo ambalo limefanyika hii leo hapa nchini la wananchi kunywa supu kama sehemu ya kujipongeza kwa kila ambacho waliweza kumfanyia mtani wake wikendi iliyoweza kumalizika. Sasa pengine kama ulidhani kuwa lengo lilikuwa ni watu kunywa supu, hapana, utakuwa unakosea. Yapo malengo kadhaa ambayo ndo yaliwalazimu Young Africans kufanya tukio kama hili. Na malengo haya utayafahamu kupitia kile ambacho amekiandika mwanasheria mkuu wa klabu ya Young Africans Bwana Simon Patrick. Sasa tega sikio lako kwa umakini niweze kukusomea kama ifuatavyo. Mwanasheria Simon Patrick ameandika ifuatavyo, na nukuu: kwa nini mnasherekea kuwafunga wapinzani wenu? Swali. Jibu: Yanga hawezi kusherekea kuifunga timu ambayo tumeifunga mara nyingi kuliko timu zote duniani. Moja, tumekutana kwenye kikao cha familia kujadili mipango yetu ya ndani kuelekea michezo inayokuja. Mbili, kuhusisha mashabiki kupitia mkusanyiko huu tumepata wanachama wapya zaidi ya 900 na wanachama 300 wameuisha wanachama wao. Tumeuza jezi na bidhaa za klabu, kuhamasisha mashabiki kujiandaa na mchezo wetu wa nyumbani wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly utakaochezwa tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumezindua ofa kwa wanachama kuelekea mechi zetu za kimataifa. Wanachama waliojisajili na kulipa ada watapata punguzo la 50% kwenye tiketi zote. Hii inamaanisha VIP A 50,000, mwanachama atalipia 25,000, VIP B 30,000, mwanachama atalipia 15,000, VIP C 20,000, mwanachama atalipia 10,000. Jukwaa la rangi ya chungwa 10,000, mwanachama atalipia 5,000 na mzunguko 5,000, mwanachama atalipia 2,500. Tano, tumefanya mazoezi ya pamoja, tumekula supu na kufurahi pamoja. NB, bado ng'ombe watano wa CCM, Ally Kamwe ataamua tunafanyeje. Hongereni sana Ally Kamwe, Privadinho, Simfikirwa, Ze Chicharito na idara nzima ya wanachama kwa kuendelea kuwa na ubunifu wenye tija kwa klabu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kufikia hapo nafikiri utakuwa ushafahamu kuwa lengo halikuwa tu kunywa supu, bali kulikuwa na baadhi ya malengo mengine ambayo viongozi wa Young Africans walikuwa wameyapanga kuyatimiza kupitia mkusanyiko huo ambao umefanyika leo majira ya asubuhi. Bana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.